Jina naitwa Salma Hemed na mimi ni naibu mkurugenzi mkuu katika shirika la Haki Afrika. Leo tukishirikiana na Amazing Group pamoja na tume huru ambayo tunaifahamu NCIC kuweza kufanya mechi ya mchuano ya kuleta amani kabla ya uchaguzi mkuu wa hapo Agosti tarehe 8, tarehe 9. Sisi kama shirika tumeona kwamba kila siku tunapokuja mashinani kuongelesha vijana ama wakazi huaga hawayatii maanani yale tunawaambia. Kwa hivyo tumeona tuchukue mbinu mbadala ya kuleta mchezo ama michezo ama riadha ili kuweza kutumia hiyo riadha kuirelate pamoja na elections zinazokuja. Kwa hivyo leo hapa katika huu uwanja wa Mwahima tumeandaa mechi ambayo ilianza kutoka jana na leo ilikuwa ni finals ya vijana ambao hapo awali walikuwa ni vijana ambao walikuwa wanajihusisha katika njia moja au nyingine ya uhalifu. Tukaweza kuwa reform na kuwaleta pamoja na kuwaundisha kundi ambalo linacheza boli, na leo hii wamechuana na kumepatikana ushindi kwa usalama, ili kuonyesha kwamba despite all our differences sote tunaweza kuja pamoja na tukaweza kuchagua mshindi na tukakubali pia matokeo pindi time ya ule mshindi anatangazwa.
Jina langu ni Chalo Mwengi, Deputy Director Legal Services katika National Cohesion and Integration Commission. Kwanza tumefurahi sana kuweza kuhudhuria tournament hii ya leo. Sisi kama tume area hii ya Mombasa tuko na wasiwasi nayo sana. Tarehe 31 tuliweza kulaunch hotspot mapping na ambayo iliongaza eneo hii ya Pwani kuwa eneo ambayo iko na wasiwasi wakati wa huwa kisiasa. Tuliweza kuona during research tulifanya ya kwamba kuna 96 criminal gangs na ambaye members wao wengi sana ni youth, wengi hata chini ya wa umri wa miaka 18. Kwa hivyo hii imekuwa fursa nzuri sana ya kuweza kuzungumzia hawa vijana wakati ufaao kabla waanze kuzungumziwa na wanasiasa na kuchochewa ili kuzua vurugu wakati huu wa uchaguzi. Ili kuensure ya kwamba tuko na free, peaceful, free and fair elections, kama tume tumetengeneza roadmap ya to a peaceful 2022 elections ambayo tunaita uchaguzi bila noma. Tunazungumzia watu tofauti na tumeanza na wanasiasa, viongozi wa makanisa, viongozi wa jamii, vijana, kuwazungumzia ili kwanza tunaambia wanasiasa, tafadhali msipotoshe vijana wetu, fanyeni siasa za sera, si za hujuma. Kwa hivyo tunawazungumzia na tumeweza kutana na aspirants wabunge ambaye ni sitting na tunawazungumzia pia vijana tunawazungumzia, akina mama tunawazungumzia, viongozi wa kidini na pia wazee, ili waweze kuzungumziana wao kwa wao, kwanza wasipotoshwe na wajiweke katika hali ya kuweka amani.
Athman Rama Mwamwiri, mwakilishi wa Likoni Ward, ambaye nimebakisha miezi miwili kutamatisha tamu yangu ya kwanza kama mwakilishi wa wodi ya Likoni. Lakini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niko debeni kupigania awamu ya pili na tikiti ya ODM katika eneo letu hili hili la Likoni Ward. Nashukuru leo tuko hapa Mwema Stadium ndani ya Likoni Ward kwa walishi wa ndugu zetu wa Haki Afrika ambao wana shughuli zao za kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala ya amani katika kipindi hiki cha usalama. Na kama mwakilishi, kama kijana, nimejumuika nao kuhakikisha kwamba hamasa hii na taarifa hizi zinafika mashinani, kwa sababu watu wengi huchukulia advantage kipindi hiki cha siasa kuweza kuwahusisha vijana katika masuala ya uvunjifu wa usalama. Binafsi kama mgombeaji na mwakilishi tayari nina kila sababu ya kuhakikisha ujumbe huu wa amani unaenea, kwa sababu hakuna maendeleo yenye yanaweza patikana pasipokuwa na amani. Swala la kura ni swala la siku moja, na wasii tu wagombea wenza ya kwamba kila mmoja ana jukumu la kidemokrasia kusimama ama kupigania kitu chochote, lakini wajibu wake apiganie swala lile kwa kuzingatia ajenda na sera zake, na si kupigania kiti kwa kutumia vijana kuleta fujo, kufukuza wengine, kuweka taharuki, kuvunja usalama, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mfalme pasi na wananchi ama watu wa kuwatawala. Kwa hivyo lazima ili uwakilishi iwe kuna watu na wawakilisha. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba watu wetu kwa jinsi walivyokuwa wakiishi muda wote wabakie katika mazingira yale ya kiamani na kiusalama, kwa sababu yale ambayo tunayataka kwenda wapigania katika bunge la kaunti na bunge la kitaifa kwa wale wabunge bado ni mustakabali wao kama jamii.